Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema kubwa uliyoiachilia na nguvu zako na ushindi wako. Tunaomba kibali chako na rehema zako utuongoze katika kila yote tupasayo kuyafanya. Tupe neema kusikia kutoka kwako. Kwa hudumu katikati yetu na tuko tayari. Tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Basi tutafungua katika kitabu cha Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa pili hadi wa tatu. Katika mambo ya rohoni, kila somo unaweza kadhani lenyewe ndio la muhimu zaidi kuliko jingine. Ukisoma ama ukifundishwa kwa habari ya imani, unaweza kusema ni imani tu ndio inayohitajika. Ukijifunza kwa habari za Roho Mtakatifu, unaweza kadhani Roho Mtakatifu tu ndio anayehitajika. Ukifundishwa kwa habari ya utakatifu, unaweza kadhani utakatifu tu ndio unaohitajika. Sababu kila kitu, kila somo limejikamilisha kiasi kwamba ni dhahiri unaweza ukajua ya kwamba ni fundisho hilo tu unaweza ukaenda nalo alafu likaachilia matunda. Lakini ukweli uko hivi, mafundisho yote yanatakiwa yaende sambamba. Hakuna hata moja ambalo linatakiwa lirudi nyuma. Kimsingi hakuna lililo la muhimu kuliko jingine. Yote ni ya muhimu na yote yanatakiwa yaende sambamba. Yaani nguvu za Roho Mtakatifu, imani, utakatifu, roho zitendazo kazi na mafundisho yote yanatakiwa yote kwa pamoja yawe yanaenda kwa uwiano kwa namna hii. Ukiweza kufanya kwa uwiano, ndipo hapo ambapo utaona hamna gap. Ni kama vile mtu ambavyo anaamua tu anasoma neno tu, anasoma neno tu pasipo kuomba. Ukadhani ya kwamba ukisoma neno, ukasoma neno, ukasoma neno basi inatosha, kwa sababu neno ni kitu cha muhimu sana. Vyote ni vya muhimu. Kuna nyakati inabidi usome neno, kuna nyakati ukishasoma neno unalifunga neno, unafunga Biblia yako, unapata muda wa kutafakari neno. Hauwezi ukatafakari muda wote, lazima ifikie kipindi uingie kwenye maombi. Na vyote ni vya muhimu. Lazima ujue kubalance mambo. Sasa leo nataka twende tukaangalie kwa habari ya kuatamia ndoto zetu. Ndoto. Kitabu cha Habakuki sura ya pili mstari wa pili na watatu nasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitakosea, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Yamkini umepita kwenye huu mstari mara kwa mara, na hata hapa sio mara ya kwanza kusoma huu mstari kwenye Biblia, lakini Roho wa Bwana ataongea na wewe kwa nafasi nyingine tena, kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku, ni jipya, wala usiseme umelizoea. Ni jipya kila siku. Hata mstari uliousoma jana ukiusoma leo ni mpya, kwa sababu kila siku ni ufunuo.
Biblia inaeleza kwa habari ya kuilinda ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Naomba nitofautishe kidogo hapo na kitu kinachoitwa hatima. Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia utaona mtu anaitwa Yeremia, alafu Mungu anaenda kumwambia hatima yake. Hatima yake. Huyu Yeremia hakuwa na ndoto, ila Mungu alikuwa ameijua hatima. Ili twende sawa, naomba nisikilize vizuri sana. Hakuwa na ndoto Yeremia. Na ndio maana alivyopewa jukumu lake alibishabisha kidogo, kwa sababu hakuwa na ndoto, hakuwa na ndoto hiyo kwamba eti mimi Yeremia niwe nabii wa mataifa, hiyo ndoto sina. Ila ndio hatima Mungu aliyeiweka ndani. Haikuja kwa njia ya ndoto. Kwa Yeremia alikuwa anaishi tu, anaamka, analala. Gideoni hakuwa na ndoto yoyote kwamba yeye ni shujaa. Na ndio maana alivyoambiwa wewe ni shujaa, akashtuka. Aambia mimi shujaa vipi? Hakuwa na hiyo ndoto. Wakina Musa hawakuwa na ndoto hiyo. Musa hakuwa na ndoto kwamba eti ipo siku ya kwamba atalichukua taifa kubwa la Israeli kulipeleka katika hatima yake, eti yeye ndio amebeba wazo la Mungu. Hakuwa na hiyo ndoto. Nikiongea tu hivyo unaanza kuona tofauti ya ninachokiongea kwenye hatima, kuiatamia hatima na kuatamia ndoto zako. Kwa sababu unaweza ukawa una hatima Mungu ameiweka ndani yako kwa ajili ya matumizi yake, lakini mtu mwingine anaweza akawa na ndoto Mungu ameiweka ndani yake kwa ajili ya matumizi yake. Mimi naweza nikawa na hatima yangu kwamba nije kuwa mchungaji na imekuwa. Yamkini hazikuwa ndoto zangu, lakini ni hatima ya Mungu kwamba niwe hapa. Kwa hakunipa ndoto nyingine, nilikuwepo tu na shangaa shangaa huko mjini, lakini hatima yangu ni kuwa mchungaji. Mungu akatengeneza alivyotengeneza mpaka nikawa mchungaji. Yeye ndo anayejua kuzipeleka hatima za watu kwenye hatima kutimia. Lakini tunaongelea namna ambavyo Mungu huwa anaamua kuweka ndoto ndani ya mtu toka akiwa mtoto. Halafu ile ndoto sasa ndio inamuongoza. Ile ndoto ndio inamuongoza kwenye hatima. Nini maana yake? Akiipoteza ndoto amepoteza hatima. Hapo ndipo tunamwangalia mtu anaitwa nani? Yusufu. Yusufu yeye hatima yake ililetwa mbele zake mapema. Jukumu la kulinda ile hatima lilikuwa ni juu ya Yusufu. Na ndio maana alipokuwa akitaka kupindishwa hatima yake, akasema sipo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna hii, nikatoka kwenye hatima kwa sababu ndoto yangu ninaijua na kuelekea. Lakini hawa kina wengine Gideoni na kina nani, hawa hawakuwa na ndoto, ila Mungu alikuwa ameziseti tu hatima zao kwamba watakuja kuwa watu fulani. Lakini wapo watu ambao tunatangaziwa hatima zetu kupitia ndoto. Kwa ukicheza na ile ndoto unapoteza kwenye hatima yako. Yaani mimi naota ipo siku nitakuja kuwa rubani. Mtoto wako anasema unataka kuwa nani? Nataka kuwa rubani wa ndege. Ile ndoto anaanza kukua nayo, inabidi ilindwe. Kipindi hicho umemhoji yule mtoto wako, ameshasema anataka kuwa mtu fulani, inabidi umsaidie kuilinda ile hatima yake inayopitia ndoto. Uilinde ile ndoto yake iende, Isije ikaondolewa na mazingira, kwa sababu mazingira ndio yanayopotosha ndoto. Ndio maana akamwambia Habakuki kwamba hiyo ndoto uiandike, hiyo njozi uiandike, isomeke. Nini maana yake anaposema isomeke? Anataka unapoondoka unasema mimi ni rubani. Unapotembea ukifeli mtihani wa darasa la 7 usiseme mimi sio rubani tena. Njozi yako iendelee kusomeka kwamba nimefeli darasa la 7, lakini Bwana atanisaidia kwamba mimi ni rubani. Unaanza kutafuta hatua nyingine ya kwenda mbele kuitimiza ile ndoto yako ambayo Mungu ameiweka kwako. Haijalishi mapito utakuwa unapita mapito gani, lakini ndoto umeishikilia, usiiachilie. Na ndio maana Yusufu amepitishwa kwa Potifa, akakutana na mtu aliyeitingisha ndoto yake, mke wa Potifa. Alimwachilia mke wa Potifa, akaidaka ndoto yake, akaondoka nayo mpaka gerezani. Yuko gerezani, yeye haoni maumivu ya gereza, ila ameshikilia ndoto. Amefungwa lakini yuko kwenye ndoto. Sijui naongea na mtu hapa. Haijalishi biashara imekufa, lakini wewe unashikilia ndoto yako. Haijalishi waliokuwa wamekuzunguka wamekuacha, usiangalie hao, angalia ndoto. Kwa sababu vingine vyote vitapita, lakini ndoto ukiishikilia. Mke wa Potifa alipita, ndoto imeshikiliwa. Gereza lilimtapika akiwa ameishikilia ndoto. Yusufu kaingia gerezani, ameishikilia ndoto. Mpaka gereza linamwachia, ameishikilia ndoto. Mpaka amekuja kuingia kwa Farao namna hii, amekalia kile kiti kama waziri mkuu, halafu anageuka anaiangalia ndoto imetimia. Ndoto imefanya nini? Imetimia. Kaka zake na ndugu zake walivyokuja, akawakumbusha, akaambia hivi, mnaikumbuka ile ndoto? Mnaikumbuka ile ndoto? Mnakumbuka nilivyowaambia kwamba naona miganda ikininamia? Mnakumbuka? Na mkaniuza, mkadhania kwamba mkiniuza mmeiuza ndoto. Kumbe mliponiuza nilikuwa mnanifanyia biashara huku mnanipiga bei huku nimeishikilia ndoto. Mliponiuza au sio shilingi ngapi? Mmeniuza huku nimeishikilia ndoto. Ishikilie hiyo ndoto, kwa sababu katikati ya ndoto kutimia yapo mapito. Katikati ya ndoto kutimia yapo mapito. Hakikisha mapito unayoyapitia hayaiondoi ndoto yako. Halo? Kuna wengine walianza vizuri tu, wanafikiria kuja kwa watu wakubwa. Walipofeli mtihani wa form 4 wakaamua kubadilisha ndoto. Ndoto huwa hatubadilishi. Tunabadilisha vitu, tunabadilisha maeneo ya kazi, tunabadilisha aina ya biashara, lakini hatubadilishi ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Muda mwingine na nyakati nyingine unaona kabisa Mungu anataka mimi niwe mfanyabiashara mkubwa, niwe mtu mkubwa, niwe kiongozi mkubwa wa nchi. Lakini kama unaiona hiyo hali, utapitishwa katikati ya kwenye ndoto uliyoota mpaka kutimia ile ndoto. Mpaka kutimia ile ndoto. Huwa kuna mapito. Hakikisha hui drop hiyo ndoto yako. Ukiangalia mapito ya Yusufu utaelewa kwamba hata wewe katikati ya kuitimiza ndoto uliyoiota kwamba uje kwa mtu fulani, yapo mapito. Yapo mapito. Mapito yatapita, lakini ndoto itasimama. Yatamie ndoto yako. Yatamie ndoto yako.
Kuna mahali Mungu atakupeleka kama umeamua kuatamia ndoto. Mapito yasigeuze mtazamo wako juu ya ndoto ulionayo. Ndoto yako inakuambiaje? We ni mtu mkubwa sana. Simamia hilo, kwa sababu ilijapo kawia litatimia, imradi usiliachilie, lishikilie. Ndio maana akasema andika, isomeke ndoto. Kwa sababu gani? Kuna mapito mengi utapita, ukinyanyuka hivi hakikisha unaiona ndoto. Kuna changamoto nyingi zitapita, lakini hakikisha ukinyanyuka hivi ndoto inasomeka. Utalala na njaa, lakini ukinyanyuka uione ndoto, nasema mimi ni mtu mkuu katika nchi yangu. Utapita katika kudharauliwa, wakisha kudharau ukigeuka ndoto yako isomeke, mimi ni mtu mkuu katika nchi yangu. Lazima ndoto isomeke. We ni tajiri, umelala na njaa, ukinyanyuka hivi lazima ndoto isomeke kwamba mimi ni nani? Ni tajiri. Haijalishi umelala na njaa, wewe ni tajiri. Ndoto huwa haigeuzwi na mazingira unayoyapitia. Mara nyingi shetani anapigana kuigeuza ndoto. Shetani anajaribu kugeuza, ataleta mambo mengi mpaka ujione haufai. Lakini mahubiri ya shetani, pambana nayo. Utahubiriwa. Ukisha kuwa na ndoto utahubiriwa, utakataliwa. Yusufu alikubalika na familia yake. Hata utakapoenda kutangaza ndoto kwenye familia yako, wapo watakao kuambia we tajiri wewe tajiri. Wanaweza kaanza kukuita tajiri kwa kukubeza. We tajiri, kaoshe mwiko. Imradi tu akubeze, ili baadaye useme bwana msiniite tena tajiri, kwa sababu unaona kama lile neno la utajiri wanalitumia vibaya. Kwa sababu ndoto yako usipoisimamia na kuichukulia kama ni kitu nyeti sana, hawezi fika. Yamkini kabisa, sitaki kumuongelea Yusufu. Yamkini Yusufu alikuwa na mazingira yote ya kushawishika na ushawishi wa ule mke wa Potifa, lakini aliona ndoto ni kubwa kuliko ushawishi, akasimamia ndoto. Mwambie jirani yako, simamia ndoto. Mwambie simamia ndoto. Kila ulichokiona kwenye maisha yako kisibadilike. Kila ulichokiona kwenye maisha yako asibadilishe mtu yeyote. Usikubali mabezo yanayobeza ndoto yako. Usikubali dharau zinazodharau ndoto zako. Mwambie usikubali. Hakikisha unasimamia ndoto. Usigeuze ndoto kwa mapito. Usigeuze ndoto yako kwa mapito. Kama we ni mfanyabiashara mkubwa, ile tu kwamba umepata hasara haimaanishi kwamba uache kufanya biashara. Angalia Mungu vile alivyokufanya upate hasara kwa mtaji mdogo, ili usije ukapata hasara kwa mtaji mkubwa. Tunapoambiwa tushukuru katika kila jambo, nishukuruje mimi na wakati nimeingia hasara? Unataka uingie hasara ya milioni 2 ama unataka uingie hasara ya milioni 200? Shukuru kwa kwamba amekupitisha kwenye hasara ya milioni 2, kwa sababu akili utakayotengenezwa kwenye hii hasara itakusaidia usiingie hasara ya milioni 200. Bado haoni haja ya kushukuru. Hakikisha unashukuru kwa sababu yapo mapenzi ya Mungu yatakayofanya hiyo ndoto yako itimie. Nakwambia hivi, ijapo kawia itatimia. Nakwambia ijapo kawia itatimia. Nasema ijapo kawia ndoto yako lazima itimie kwa jina la Yesu. Nataka mtu mmoja aende akabadilishe namna ya kuota kwake. Badilisha namna ya kuwaza kwako. Angalia vile ambavyo Mungu amekuotesha hiyo ndoto. Usije ukaanza kuota vibaya tena mandoto mengine. Shikilia ndoto yako Mungu aliyokuotesha. Wewe ni nani? Haijalishi umepitia kwenye mazingira gani. Simamia unachokiamini. Haleluya.
Simamia ndoto yako. Simamia ndoto yako. Mapito yasikufanye ugeuze ndoto. Na ndio maana ndoto ya Yusufu iliendelea kupiga kelele kwenye maisha ya Yusufu mpaka ilipotimia. Ijapo ilikawia lakini ilitimia. Haleluya. Na hata ndugu zake walipokuja aliwakumbusha yaliyotokea na aliyoyaota na alichowasimulia, na akawaambia kimetimia. Hata wewe nataka mtu mmoja, nenda kabadilishe namna ya kuota kwako. Usije ukaanza kuota vitu vingine tena. Shikilia ile ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kaishikilie ile ndoto. Kuanzia leo nenda kaishikilie tena ile ndoto ya mwanzo. Wewe unataka kuwa nani? Wewe ni nani? Unataka kufika wapi? Shikilia hiyo ndoto, alafu anza kuomba, kwa sababu watu wengi hawana maombi kwa sababu hawana vitu mkononi. Na kinachopatikana mkononi ni ile ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ndio inayokufanya uombe, ndio inayokufanya ufunge, ndio inayokufanya ujichimbie mahali umtafute Bwana, kwa sababu kuna kitu unakiona kwenye mkono wako, halafu unaona kama hakitokei, kwa hiyo unalazimisha kitokee. Mtu aliyeshikilia ndoto huwa ana maombi mengi sana. Mtu ambaye ameshikilia ndoto huwa ana mifungo mingi sana. Mtu ambaye ameishikilia ndoto huwa halali. Anaamka saa 9 kuomba kwa ajili ya kuiruhusu ndoto yake itimie. Hata wewe Bwana airejeshe ile ndoto. Bwana akurejeshe ile ndoto. Ile ndoto ikaamke tena kwa jina la Yesu. Ile ndoto ikarejeshwe tena kwa jina la Yesu. Mahali adui alikudanganya akakuona wewe ni wa hovyo, adui akakufundisha akakuona wewe ni wa kawaida, mwambie mimi sio wa kawaida. Haleluya. Wewe sio wa kawaida. Haijalishi ulifeli wapi, wewe sio wa kawaida. Ulipofeli darasa la 7 ukabadilisha ndoto yako, leo ni wakati wa kwenda kuirudisha. Haleluya. Ulipofeli form 4 ulisema unaenda kusoma udaktari, lakini ukajikuta masomo uliofaulu ni masomo yanayokufanya wewe mwandishi wa habari. Ni wakati wa kumwambia Mungu ya kwamba mimi ni daktari. Haleluya. Haleluya. Kuna watoto fulani hivi hapa kama wawili watatu kutoka hapa hapa. Mwingine yuko saizi chuo na wengine wapo hapa ambao nilishawahi kaa nao na kuambia, sikia, sitaki kuona unafuatisha ndoto za watu wengine ambazo zilishakufa. Simamia ndoto yako. Simamia ndoto yako. Na mpaka hivi ninavyoongea yuko chuo mtoto anasoma. Anaishikilia ile ndoto yake. Hata wewe nataka uishikilie ndoto yako. Wewe ni nani? Ni mfanyabiashara mkubwa? Ni mwanasiasa? Ni mkulima mkubwa? Ni mfugaji mkubwa? Je, wewe ni manager? Wewe ni mkurugenzi wa ofisi fulani? Unaiona hiyo ndoto lakini bado haijatimia, ikupe nguvu ya kufanya maombi. Usiiachilie kutokana na mazingira. Ikupe nguvu ya kuamka tena na kumwambia ahadi za Bwana ambazo Mungu ametuahidia sisi, zipambanishe ahadi za Bwana na ile ndoto unayoiota. Haleluya. Chukua ahadi za Bwana, pambanisha na ile ndoto unayoiota na utatoka na muujiza wako. Haleluya. Utatoka na muujiza wako. Amka kuanzia leo, iamshe ndoto yako tena. Ile ndoto iliyokufa, ruhusu mafuta ya Roho Mtakatifu yaamshe hiyo ndoto tena. Haleluya. Mazingira uliyoyapitia akaua ndoto, ni wakati wa kuamsha tena ndoto. Haijalishi uko kwenye mazingira gani. Amsha. Iamshe ndoto, uanze kuona we ni mtu wa namna gani. Usinunue, umeplani kununua gari, mazingira asikuambie ununue bodaboda. Nimesema katikati ya ndoto kutimia yapo mapito. Utakapokuwa na bodaboda usione umefika, uone ni mapito. Kwa sababu gani? Ndoto zako ni kununua gari. Haleluya. Kwa usije ukapita kwenye mapito ukatulia. Hatujengi ngome kwenye mapito. Hatujengi ngome kwenye mapito. Askari wanapoenda vitani wanajenga nyumba ama wanaenda na mahema, kwa sababu ni mapito yale, ni vita tu.
Hawezi wakawa kwenye uwanja wa vita eti wajenzi wakaanza kujenga matofali, naanza kujenga. Hamna hiyo, wanahema tu, wanalikunjua, wanalala, kesho wanalikunja, wanaweka begani, wanaendelea na kazi. Lakini wakifika nyumbani kwao, wakitulia, wanaita mafundi, wanaanza kujenga nyumba, kwa sababu hapo ndipo penye ndoto zao. Kuna mahali usijenge nyumba wakati unapita kwenye mapito. Usikubali maisha unayoyapitia kama ni mapito, usijenge hema hapo. Usijenge ngome kwenye mapito. Kuna mtu mmoja anapona. Kuna mtu mmoja anapona. Ni vyema kuwa na baiskeli, lakini kama maono yako na ndoto zako sio baiskeli, unapokuwa na hiyo baiskeli uitambulishe hata hiyo baiskeli unavyoendesha kwamba wewe baiskeli kwangu ni mapito. Haleluya. Unapokuwa na bajaji, kama ndoto zako ni kuja kuwa na gari zuri, unapokuwa kwenye ile bajaji uiambie kabisa, we bajaji kwangu wewe ni nini? Ni mapito. Ukifika kwenye gari, kama ulikuwa unaota kuwa na gari fulani, kama umepitia kagari kadhaifu dhaifu, unapokaendesha kale kagari ukaambie kabisa kwamba we gari kwangu ni nini? Ni mapito. Katangazia vitu ambavyo uko navyo ambavyo ni mapito, vijue kwamba ni mapito, na useme kwa nini haujengi hema, kwa haujengi ngome kwenye mapito. Sio kagari kadogo hata ukukaotea hako, lakini umeshaanza kuweka mataa, unaweka hivi kanapita kana waka mataa kama ice cream, wakati unajua kabisa ni mapito. Una gari unajua mimi nitalitumia kwa mwezi, mwaka mmoja au wiki, baada hapo linapita. Kuna mahali nataka kwenda, ila ninapita. Ninapita. Haleluya. Ninapita. Kwani ukitaka kwenda feri haupiti nini hapa wanaita mwanzo hapa? Mchikichini upiti. Lakini ukipita hauna haja kumwambia konda shusha. Sababu kuna mahali unafanya nini? Unaenda, lakini ukatazi kuona kwenye vya mapito vyako. Ukatazi kufanya nini? Kuona. Haleluya. Mwambie jirani yako, amsha ndoto yako. Kama shetani aliifukia ndoto yako, fukua leo. Kama kuna mapito yalikukatisha tamaa, amsha nguvu leo. Fukua visima vilivyoziba. Ndoto yako iamke. Ndoto yako iamke. Haleluya. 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 Sikia nikwambie, nitakupa nafasi. Umwambie Mungu ni rehemu mahali ambapo niliua ndoto yangu kwa mapito. Haleluya. Naomba Mungu ni rehemu mahali niliua ndoto yangu kwa nini? Kwa mapito. Wewe umehamishiwa mahali usipopajua. Mimi mamangu mimi na babangu walikuwa walimu, naelewa adha ya kuhamahama. Nimepitia magumu sababu mimi wazazi wangu walikuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo huko wizarani walikuwa wanawahamisha kuwapeleka sehemu iliyo hoi, ndio wanapelekwa hao wakafanya nini? Wakaiamsha. Lakini mapito tuliokuwa tunapitia sisi watoto tunakoelekea kwenye hizo shule za hoi ni shida. Kuna mahali unakuta mimi mzazi wangu alikuwa anapita anasema hivi, hapa hata nyumba sijengi. Yaani anajua kabisa hivi sipapendi, nyumba sifanye nini? Sijenge. Anakaa kwenye nyumba ya walimu, akitoka hapa anajua mimi sio muda mrefu na fight mpaka nihamishwe. Sijengi. Kuna mahali anafika akihamishiwa hapa anapapenda. Anajenga. Anasema hata nikihama sehemu nyingine nitatafuta kurudi wapi? Hapa, kwa sababu hapa ninaona pana ndoto zangu. Jenga mahali unapoona pana ndoto yako. Usiogope kuimarisha mradi wako kwa kuangalia mazingira. Haleluya.
Ndoto yako ni kuwa na gorofa. Usianze kujenga nyumba za chini. Wewe anza kujenga msingi wa gorofa kabisa. Usiogope, jenga msingi wa gorofa kabisa. Ni bora ujenge msingi wa gorofa, halafu hapo juu ujenga kajumba kama kuti, halafu ukatangazie kwamba we ni mpito. Wewe ni nini? Ni mpito, lakini msingi hakikisha ni msingi wa nini? Wa gorofa. Kesho unanyanyua linguzo, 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 uko hapo hapo kwenye makuti. Unaambia we makuti unanisitiri, we ni mapito. Usigeuze ramani ya nyumba yako kwa mapito unayopitia. Usigeuze plani ya unachotaka kukijenga kwa mapito unayopitia. Simamia ndoto zako. Simamia ndoto zako. Mapito ni kitu cha kawaida, lakini ndoto yako ndio kitu kikubwa cha kusimamia. Hata kanisa tuna ndoto zetu. Zipo ndoto. Zipo ndoto. Na tutasimamia ndoto, hatutaogopa mapito. Kiongozi wetu hapa alikuwa anashuhudia leo, anasema kuna watu tushaondoa wenye tabia mbaya mbaya wameshaondoka. Wamebakia gani? Wale wenye tabia nzuri. Ni zipi hizo? Yeye kama kiongozi anajua, kwa sababu tuna ndoto. Kwa hiyo tunasimamia ndoto na kuwajua walio na tabia njema ni wapi, na ndio tunawahitaji kwa ajili ya kuwajenga wengine. Ndoto yetu ni wapi? Ndoto yetu sisi ni wakubwa sana. HVC sio ndogo. HVC ni taasisi kubwa ya kiroho inayohubiri kweli ya Mungu na kuwasaidia watu katika roho. Inayowatengeneza mashujaa, haiwatengenezi mategemezi. Sio wale wanaolandalanda na kuogopa ogopa, wanatembea wanaenda wanarudi wanaenda wanarudi. Hapana, hapa tunatengeneza makomando katika ulimwengu wa roho. Hiki ni chuo cha makomando katika roho. Ni chuo cha makomando katika roho. Alinisimulia askari mmoja akaniambia, komando anapita mahali ambapo huwezi amini kama amepenya, ila utamkuta tu yuko ndani. Nakwambia hivi, hiki ni chuo cha makomando rohoni. Yaani shetani hajui huyu jamaa amepenyaje, lakini anakuta matunguli yashaharibiwa. Kwa sababu gani? Ni makomando wa rohoni. Haleluya. Kinatengeneza makomando wa rohoni. Kwa hiyo ni taasisi kubwa sana ambayo Mungu anaiheshimu pia, kwa sababu ni taasisi yake ambayo ameipa mafuta ya kile kitu alichokiagiza, enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Haleluya. Kwa hiyo tunaelewa tunachokifanya kwa sababu tunatembelea kwenye ndoto zetu. Taifa limjue Mungu. Haleluya. Dunia imjue Mungu. Haleluya. Na ndio maana mtu wa mahali hapa hadanganywi na nabii wa uongo. Yaani ukiona mtu amedanganywa na nabii wa uongo, ujue sio mwana HVC. Sio mwana HVC. Huyo sio mwana HVC, kwa sababu misingi ya wana HVC ni neno. Na tutaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itatuweka nini? Huru. Watoto wadogo tunawakuza katika neno. Wanalielewa neno, wanalishika neno, wanatembelea kwenye neno. Haleluya. Ni misingi hiyo. Ni misingi hiyo. Jana yule mtoto wangu wa kiume ameniambia vitu vya ajabu sana kule tulikokuwa beach. Akaja, wao wanahudhuria darasa la watoto. Siku ya Jumanne wakapata ofa, wakakaa hapa Ijumaa nikiwa nafundisha somo la mbegu. Sasa wakati namgombeza mwenzie mdogo wake aliyekuwa akileta vurugu hapa, yeye akawa anasema mimi baba sikuleta vurugu, mimi nimeelewa. Tena somo la leo nimelielewa sana. Sasa nikawa najua hapo anachochea ili mwenzie aendelee aonekane mwenzie wa hovyo, yeye wa maana zaidi. Nikajua hii ni michezo ya kitoto hii. Nikamwambia okay, sikuchukulia ile serious. Lakini jana ameniacha hoi pale kule beach. Wakati wale wengine wanaongea pale, akanifuata, nilikuwa niko pembeni, akaambia baba, naomba na mimi unipe mic niende pale. Nikamwambia we. Namwangalia, we ni shemasi. Anambia mimi nilikwambia baba nimekuelewa juzi nilipokuja kwenye darasa la wakubwa nilikuelewa.
Ninaelewa, nipe mimi nikaongea na mimi. Nikamwambia tulia. Akasema sawa. Baadaye nikamuuliza ulielewa nini? Alafu nikawa namsikiliza, akaniambia nilichokielewa ulisema ya kwamba ulifundisha kwa habari ya mbegu, na ukasema mbegu ni neno la Mungu. Halafu ukasema neno la Mungu limejikamilisha, tatizo ni mahali linapoenda kupandwa. Nikaanza kugeuka na muangalia. Kumbe kuna nikauliza na huyu maana kila siku tunakimbizana kila kona. Leo akasema hivi, mbegu iliyopandwa, akaanza kunielezea. Akaanza kuelezea iliyopandwa kwenye njia. Akaja kunielezea iliyopandwa kwenye mwamba. Akanielezea iliyopandwa kwenye miiba, halafu akanielezea na iliyopandwa kwenye udongo wenye rutuba, halafu akanipa na mifano yake. Nikabaki namwangalia hivi. Ndani ya dakika moja amenipa somo complete. Halafu akaniuliza, kwa unanipa mic au nipi? Nikamwambia ukiendelea hivi nitakuleta kwenye darasa la wakubwa. Ukiendelea hivi nitakuleta kwenye darasa la wakubwa. Sababu mimi najuaga utuliaki wewe na tunagombanaga kila siku. Utulii kutoka hapa piu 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 piu. Leo umetulia mpaka umenisikia basi ya. Alafu akanitolea mfano. Akasema uliniambia, ulisema pale. Ukasema kwa mfano mbegu zilizopandwa kwenye mwamba, mtu ulisikia neno, alafu wakati wa kulitumia anafarakana nalo, halitumii. Ukasema mfano mtu ameenda kwa mtu anadaiwa kodi ya nyumba, amelisikia neno, akifika kwa mwenye nyumba anamdanganya kwamba mimi leo niko hapa. Akaanza kuniigiza kabisa anaposema niko hapa, niko sasa. Hadi mifano umeielewa. Sasa nitakujaribu tena. Nikuona unaenda hivi, nitakuleta darasa la wakubwa. Kichwa yako inaonekana hii inaweza ikatulizwa, japo kuituliza inahitaji imani kubwa, lakini nitaituliza. Nini maana yake? Baadaye nikaa nimekaa ndani yangu nikajisikia vizuri sana kwamba kumbe neno la Kristo linapandwa kwa watoto wadogo, kipindi adui naye anapanda uharibifu kwa watoto wadogo. Ndani yangu nikaanza kupata ufunuo ya kwamba hawa watoto wadogo tunaona ni wadogo hawa, imradi wamepata uwezo wa kuanza kutulia, kwamba ameweza akatulia, asianze kujifurukuta furukuta, mara anacheza hivi ikawa ni usumbufu, kwamba anaweza akatulia namna hii na notebook yake, alafu tunampitishia mtihani aweze kutulia na notebook yake hivi, unamleta huku aendelee kula nondo huku. Kwa nafikiria namna ya kutengeneza mfumo mzuri kwamba wale ambao wanatulia wasikae kule, waje huku wapate nondo huku. Kwa sababu gani? Kuna mbegu inatakiwa ipandwe kwa wale, kwa sababu shetani hawaangalii kama watoto wadogo wale. Ni sisi ndio tunaoona watoto wadogo, lakini shetani haangalii kama watoto wadogo. Na ndio maana tunapokuja kugundua ya kwamba uharibifu umeshatokea, tayari umeshatokea kwa watoto wadogo. Unaanza kusema jamani, hadi huyu mtoto. Wewe ndio unamuona mtoto, lakini shetani haoni mtoto. Tena kwa lugha nyingine, ni rahisi kumtengeneza mtoto kuliko kumtengeneza mtu mzima. Mtu mzima hapa wakati tunamfundisha hivi, anaweza kawa kusikiliza, anaenda huku, anawaza huku, anawaza madeni, anawaza hivi, anawaza kodi, anawaza nini. Lakini mtoto akikaa akikusikiliza, ana focus kama ametengenezwa. Sawa. Kwa hiyo tutaiandaa mitaala michache sana ya kumpitisha kwenye udogo, alafu ghafla anapigishwa mtihani kwa wakubwa. Piga mtaala wa miezi 6 wa maana. Baada ya miezi 6 anaangaliwa kwa miezi mingine 6, akifaulu anakuja huku. Tuendelee kuwalea waendelee kusikia mambo makubwa, kwa sababu shetani hapitishi mambo madogo kwa watoto, anapitisha mambo makubwa. Lazima tujifunze kwao kuatamia ndoto zao.
Na wao wana ndoto zao, lazima wafundishwe nao namna ya kuatamia ndoto zao. Lazima wafundishwe namna ya kuombea ndoto. Unakuta katoto kadogo namna hii kana ndoto. Mimi baba nataka nije kuwa engineer. Mimi baba natamani nije kuwa sijui nini. Mimi baba natamani nije kuwa rais wa nchi. Mimi baba natamani sijui nije hivi. Unamsaidiaje kuiatamia hiyo ndoto yake mpaka ije kutimia? Lazima watengenezwe. Na lazima tuiatamie ndoto zetu, lakini tuatamie na ndoto za watoto wetu. Ukawaulize watoto wetu, wewe mnataka kuwa nani? Halafu usipuuzie, anza kuiatamia kwa maombi. Kila alichokitamka anza kukiatamia na kumuonyesha kwamba unaweza, utaweza, utafika. Akifeli mwambie umefeli, lakini ile ndoto yako usiiache. Kuna mahali utaamka, utaendelea tena na safari ya ndoto yako. Kwa namna hiyo tutakuwa tumewafikisha mahali pazuri sana. Haleluya. Haleluya. Shalom washindi. Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.